Mujaho kahaha. Okay, haha. Wanabunge, Ruto ni muongo si muongo? Muongo. Wacha nikukumbushe muhujia mwanabunge mwenzangu. Ruto alisimama kwa matanga ya bibi ya Dedan Kimathi akiwa pale Nyandarua, akasema for the next 2 months Nyandarua will have a company ya milk processing milk, na akawaambia atawapelekea kampuni. Imemaliza miaka ngapi ama miezi ngapi ndio Ruto hajakanyaga Nyandarua kupeleka kampuni? Watu wa Mount Kenya, Ruto alisema kwa sababu alikuwa Nyandarua, akaambia watu wa Nyandarua kwa matanga ya Dedan Kimathi, in the next 3 months nitawaletea kampuni ya kuprocess potatoes. Akasema viazi yetu hatutakuwa zinaozea kwa barabara. Amepeleka kampuni ama hajapeleka?
Hajapeleka.
Mheshimiwa mwenzangu, Ruto akiwa Nyeri aliambia watu wa Nyeri, in the next 6 months majani yenu mtakuwa mnalipa on time na hakuna time mtakosa bonus. Wamepata ama hawajapata?
Hawajapata.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mwenzangu, William Ruto, there is no any version ya William Samoei Ruto. Ruto ni muongo na ni muongo, na hivyo ndio vile ako. Hakuna vile unaweza badilisha William Samoei Ruto. Na wacha nikupromise kuanzia leo, usioni Mutahi Kagwe kwa mkutano ya Ruto ukadhani ako na Ruto. Mutahi Kahiga is a spy wa Gachagua. Na Ruto chunga sana, chenye mlijadili Mutahi Kahiga atapelekea Ruto tena. Umesema kwamba ama atapeleka Gachagua. Umesema kwamba na mbunge mwenzangu amesema hapa ati kwamba MCA Matanga hajai ite MCA, MP afanye kazi. For information, there is no any kit yenye MCA ako nayo Kenya mzima as we speak as now. The only person inafaa tuulize maswali ni MP juu ako na CDF na governor juu anapewa budget under the national government. Na it is because kama MP, siasa yenye inaendelea saa hii, ukipata kwamba MCA haelewani na governor, MCA haezi pea huyo governor, haezi pea huyo MCA maendeleo. Jambo lingine, nitajie kitu yoyote yenye Ruto alilaunch Laikipia ambaye ni mgeni yenye Uhuru hako amelaunch. Hakuna barabara yenye amelaunch yenye hata Ruto mwenyewe haja relaunch akiwa deputy president. Ukienda Rumuruti, alitaja barabara ya kutoka Rumuruti sijui kwenda wapi. Hiyo barabara ukiipitia pale nini sijui ukiwa sijui na Nyahururu ama wapi. Alitaja jana. Hiyo barabara ilikuwa ishalaunchiwa kitambo na yeye akiwa deputy alilaunch mara mbili. Uhuru akaenda huko. Unakumbuka Uhuru akaenda Laikipia. Akalaunch hiyo barabara tena na ilikuwa inaendelea, yeye akasimamisha. Swali yenye tunauliza William Samoei Ruto, Uhuru akitoka kwa kiti aliacha 276 million za Mau Road. Ziko wapi? Kama ulikula utuambie ulikula. Na kuna vitu zingine kama masoko hii una launch kama Nyeri, ile soko ulilaunch jana, hiyo soko ilianzishwa na Uhuru Muigai Kenyatta na tayari ilikuwa ishaisha. Enda anzisha yako tuone yako kama imeendelea, na uache kutudanganya uongo. Ulisema wajinga waliisha Kenya, na sisi tunakuambia wajinga waliisha Githurai, na hakuna mtu utadanganya Githurai. Tutakupigia makofi. Muhuja hoka haha. Okay, haha. Wanabunge, Ruto ni muongo si muongo? Muongo. Wacha nikukumbushe muhujia mwanabunge mwenzangu. Ruto alisimama kwa matanga ya bibi ya Dedan Kimathi akiwa pale Nyandarua, akasema for the next 2 months Nyandarua will have a company ya milk processing milk, na akawaambia atawapelekea kampuni. Imemaliza miaka ngapi ama miezi ngapi ndio Ruto hajakanyaga Nyandarua kupeleka kampuni? Watu wa Mount Kenya, Ruto alisema kwa sababu alikuwa Nyandarua, akaambia watu wa Nyandarua kwa matanga ya Dedan Kimathi, in the next 3 months nitawaletea kampuni ya kuprocess potatoes. Akasema viazi yetu hatutakuwa zinaozea kwa barabara. Amepeleka kampuni ama hajapeleka?
Hajapeleka.
Mheshimiwa mwenzangu, Ruto akiwa Nyeri aliambia watu wa Nyeri, in the next 6 months Majani yenu mtakuwa mnalipa on time na hakuna time mtakosa bonus. Wamepata ama hawajapata?
Hawajapata.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wenzangu, William Ruto, there is no any version ya William Samoei Ruto. Ruto ni muongo na ni muongo, na hivyo ndio vile ako. Hakuna vile unaweza badilisha William Samoei Ruto. Na wacha nikupromise kuanzia leo, usioni Mutahi Kagwe kwa mkutano ya Ruto ukadhani ako na Ruto. Mutahi Kahiga is a spy wa Gachagua. Na Ruto chunga sana chenye mlijadili, Mutahi Kahiga atapelekea Ruto tena. Umesema kwamba ama atapeleka Gachagua. Umesema kwamba na mbunge mwenzangu amesema hapa ati kwamba MCA Matanga hajaiita MCA, MP afanye kazi. For information, there is no any kiti yenye MCA ako nayo Kenya mzima as we speak as now. The only person inafaa tuulize maswali ni MP juu ako na CDF na governor juu anapewa budget under the national government. Na it is because kama MP, siasa yenye inaendelea saa hii, ukipata kwamba MCA haelewani na governor, MCA haezi pea huyo governor, haezi pea huyo MCA maendeleo. Jambo lingine, nitajie kitu yoyote yenye Ruto alilaunch Laikipia ambaye ni mgeni yenye Uhuru hako amelaunch. Hakuna barabara yenye amelaunch yenye hata Ruto mwenyewe haja relaunch akiwa deputy president. Ukienda Rumuruti, alitaja barabara ya kutoka Rumuruti sijui kwenda wapi. Hiyo barabara ukiipitia pale nini sijui ukiwa ni sijui na Nyahururu ama wapi. Alitaja jana. Hiyo barabara ilikuwa ishalaunchiwa kitambo na yeye akiwa deputy alilaunch mara mbili. Uhuru akaenda huko. Unakumbuka Uhuru akaenda Laikipia. Akalaunch hiyo barabara tena na ilikuwa inaendelea, yeye akasimamisha. Swali yenye tunauliza William Samoei Ruto, Uhuru akitoka kwa kiti aliacha 276 million za Mau Road. Ziko wapi? Kama ulikula utuambie ulikula. Na kuna vitu zingine kama masoko hii una launch kama Nyeri, ile soko ulilaunch jana, hiyo soko ilianzishwa na Uhuru Muigai Kenyatta na tayari ilikuwa ishaisha. Enda anzisha yako, tuone yako kama imeendelea, na uache kutudanganya uongo. Ulisema wajinga waliisha Kenya, na sisi tunakwambia wajinga waliisha Githurai, na hakuna mtu utadanganya Githurai. Tutakupigia makofi. Na bunge wewe. Oi. Tunaendelea mzuri, si ndio?
Ndio.
Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia point mbili tu kiharaka. Ruto uliita viongozi wetu mkabila. Unajua mimi ni mtu wa Mount Kenya. Yeye ni mdhoni wa Mount Kenya. Mimi nimeoa Mount Kenya, basi mimi ni mtu wa Mount Kenya. Ruto ulituambia kwamba Gachagua ni mkabila. Na umeweka pale Minister wa Health ni Duale. Mbunge yote mwenye ako kwa hii bunge ya Githurai anitajie ama yeye ni Mjaluo na ameoa Muoria. Kama wewe ni Mkamba na wewe umeoa Muoria unitajie. Hakuna kabila iko na ukabila kama Oria hawakubali kuoleka na kabila ingine. So huwezi kututajia sisi ni wakabila na umeweka hapo mkabila anaitwa Duale ambaye ni dila kusimamia SHA ambaye yenye haifanyi. Kitu ingine Bwana Rais, vile ulienda huko Kakamega ukatangaza bonus, ukapeana instant bonus. Huku Mount Kenya pia tunapanda majani, tunataka instant bonus ipeanwe mara hiyo hiyo bila break. Vile tunasema 10 bila break, vile watu wanasema 10 bila break, pia sisi tunasema tunataka maendeleo yenye Uhuru alianzisha bila break.